Siku ya jana ilikuwa ni siku ya wapendanao, Valentine Day, na by the way couples nyingi zimeweza kupata bahati ya kupeana zawadi, eh? Yes, lakini pia couple nyingi vile vile zimeweza kutengana kwa sababu mengi yanatokea kwenye mahusiano, tunafahamu sio kitu ambacho ni kigeni watu kuachana siku ya wapendanao. Sasa mimi nataka nikuletee hii story ya Harmonize ambaye tunafahamu ipo kwenye penzi zito na mwanadada mrembo Posh Queen ambaye wamekuwa wakishare picha tofauti tofauti kwenye mitandao ya kijamii. Na by the way Harmonize amekuwa ni mtu ambaye anapenda sana kuweka mahusiano yake public, yani watu waweze kuyaona. Lakini pia siku ya jana tunategemea ama tulitegemea kuona kitu ambacho Harmonize alikifanya, kwa sababu alimtoa Posh Queen out sehemu moja hivi tulivu, wakawa wawili wanakula, lakini pia zawadi zikatolewa pale, Harmonize akimzawadia Posh Queen, lakini pia Posh Queen hakukaa mbali, Posh Queen pia alimzawadia iPhone Harmonize, nadhani itakuwa ni 15 ile. Sasa watu wengi walikuwa wanadhani labda mwanaume ndo anatakiwa atoe zawadi, lakini mwanamke hapana, yeye apokee tu. Posh Queen pia ni moja kati ya wanawake ambao wameprove long kwamba mwanaume pia anatakiwa kupokea zawadi. Sasa kitu ambacho Harmonize amekuja kuandika masaa mawili yaliyopita kutokea sasa, ameposti hii, ameshare picha hizi kwenye Instagram yake akiwa na Posh Queen. Hizi ni picha za siku ya jana ukiwa amevalia Posh Queen amevalia vazi jekundu na Harmonize amevalia suti nyeusi. By the way ameshika hicho ni kibag ambacho kina zawadi ndani yake, nadhani kimeandikwa love. Ameandika hii caption kwenye ambatano la hii picha, amesema Da Jacqueline, thank you. Nikisema niandike hapa sitomaliza, nataka tu dunia yote ijue na kupenda sana. Love you so so much. I'm sure safari yetu haitokuwa rahisi ukizingatia umri wetu. Ila naamini tukimtanguliza Mungu, tukisali na kuomba, hakuna kinachoshindikana. Nisisitize tu, simama na mimi mpaka mwisho. Wengi wanamjua Konde Boy, but hakuna anayemfahamu Mr. Rajab wa sasa na atakayefuata. Love you my love. Thank you for the last night. We had a blast. Akaweka tena makopa. Akasema zawadi zilikuwa nyingi sana, nilisahau haka kagari katamfaa Bibi Nova kumpeleka mjukuu wake shule na mjukuu ajaye. On God, amen. Love you Posh Queen, happy Valentine, mke wa muuni. Hii ama haya ni maneno ambayo yameandika Harmonize Konde Boy kwa Posh Queen. Sasa watu wengi nikiangalia kwenye comment section wanasema yo, Harmonize akipendaga bwana kutoa pesa sio shida. Lakini kwa watu ama machawa inakuwa ni ngumu kidogo. Sasa hichi ni kitu ambacho kimewafurahisha by the way watu wengi, mashabiki wa Harmonize, baada ya kuona penzi la Posh Queen pamoja na Harmonize by the way limekolea. By the way siku ya jana walitutisha kidogo baada ya kuunfolliana, watu wakaanza kusema oh, wameachana, lakini walikuwa wanachezea mchezo tu. By the way, kama hujaelewa hii caption vizuri ni kwamba Harmonize amemnunulia mtoto wa Posh Queen ambaye anafahamika kwa jina la Nova gari, na amesema kwamba litamfaa bibi yake, yani mama yake na Posh Queen, kwa ajili ya kumpelekea shuleni, amini kumpeleka shuleni huyo mtoto. Umeona eh? So hiki ni kitu ambacho by the way kime wafurahisha watu wengi baada ya kuona Harmonize sio mtu ambaye ni mchoyo kwenye upande wa kutoa magari. Yes, kamzawadia mtoto wa mpenzi wake. Lakini pia amesema kwa mjukuu atakayefuata, yani anamaanisha mtoto wake na Posh Queen, inshallah kama watapata itakuwa pia ni vizuri eh? Niambie kwenye comment section wewe una mawazo gani kuhusiana na couple hii ya Posh Queen na Harmonize. By the way tunafahamu pia Zuchu siku ya jana alimzawadia Diamondplatnumz Gold Watch, ni kitu ambacho pia watu wengi walifurahishwa nacho, lakini all in all niambie pia wewe kwenye comment section, vipi Valentine yako ilikuwaje siku ya jana? Ulipewa zawadi ama ulikaa mwenyewe ukajifungia ndani? Mimi naitwa Lil CK Papi, moto kabisa. Like, comment, subscribe, share video hii, sasa kunifollow.